Tabora, karibu Toronto.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ukaguzi na kujionea hali ya uwanja wa mpira wa miguu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuitaka Tanzania kufanyia marekebisho uwanja huo katika baadhi ya maeneo.
Uwanja wetu huu tunaotumia kuchezea michezo yetu, huu ni uwanja wa taifa na ni uwanja unaotegemewa na nchi jirani. Wamefikia hatua kutamka uwanja huu kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani, maana wanatoka kwenye nchi yao wanakuja hapa wanautumia. Si nchi tu ambazo katibu mkuu amezitaja. Je, mnajua wakati wa shirikisho la CAF hapa Angola walipokuja hapa walisema wasirudi, wanacheza hapa kwenye mechi ya nyumbani kwao. Kwa hiyo uwanja huu ni muhimu sana.
Tayari shirikisho la soka barani Afrika CAF limeleta orodha ya makampuni yenye uwezo wa kufanya ukarabati wa kiwango cha juu. Hivyo waziri mkuu ameiagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanza haraka ukarabati wa uwanja huu kwa kuzingatia orodha hiyo.
Kwa bahati nzuri, CAF ameleta orodha ya makampuni competent duniani yanayoweza kurekebisha uwanja huu kwa viwango vya ngazi hiyo ya Afrika na zaidi, na ndio kiwango ambacho tunakihitaji. Na nilipata taarifa mahali mkisema fedha mnayo, tangazeni zabuni hata kwa mfumo wa single source, ili kazi ya awali ifanywe kwenye dressing rooms, vyoo, milango, hilo kapeti la hilo linalopita hapo yamechakaa. Maeneo yote ambayo ndio tunaingilia ndani ya uwanja yamechakaa. Ile tartan yenyewe, technical bench, hizo ni kazi ambazo zinaweza zikafanywa sasa, hata tutakapokuja kucheza michezo hii mitatu minne iliyotamkwa hapa ya mwezi huu, kazi zitakuwa zinaendelea busy. Maeneo mengine taa haziwaki, mpitie na hizo AC kwenye maeneo muhimu, napita kwenye corridor kwa moto, taka tuone huku ndani ndani huku lazima kuwe baridi, kwa sababu AC zake lazima zifanye kazi. Pale ambako mmeona kuna uharibifu, rekebisheni haraka sana.
Baadhi ya maeneo yanayotakiwa kufanyiwa ukarabati wa kina ni pamoja na eneo la kubadilishia nguo, eneo la vyoo, milango na benchi la ufundi. Maboresho mengine ni kubadili eneo la waandishi wanapokaa wakati wa mechi, kubadili muonekano wa viti sehemu ya VIP, kutenga chumba maalum kwa ajili ya mrejesho wa picha yani VAR room, kubadili taa uwanjani na kuboresha uwezo wa jenereta kwenye uwanja huu.
Ili mradi CAF wametupa onyo, lakini onyo ambalo waliotupa na muda na kufanya marekebisho, na muda huu waliotupa ni kwamba lazima tuanze jambo la kufanya, ndipo waridhie mambo mengine yaendelee. Nimekuja kuwaambia msiruhusu uwanja huu ukafungwa na CAF. Tuzitoe timu zetu hapa zikacheza ugenini. Kwa maendeleo haya tuliyofikia na upenzi tulionao kwenye michezo, iwe ni kwa klabu moja moja, lakini timu ya taifa, watu wa Tanzania hawatatuelewa. Watanzania hawatatuelewa. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia hilo kwamba CAF wametoa maelezo yao.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu ameitaka wizara, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi kufanya mapitio ya idadi ya mechi zitakazokuwa zinaruhusiwa kutumia uwanja huu.
Punguzeni michezo inayochezwa hapa ili kuupa heshima uwanja wetu. Minimize michezo ya kuja kucheza hapa kwa maana ya kutunza ile pitch ambayo tunaitumia kwa majani ya kupanda na kumwagilia. Uwanja huu utazidi kuwa na heshima zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.